Nay wa Mitego anadai kwamba watoto wa kike wa siku hizi wamegeuza masuala ya kuvuta bangi kama fashion. Sijui amefanya wapi hii research na amejuaje, lakini hiki ndicho ambacho alikiandika kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story. Aliweka ujumbe unaosomeka kwamba wadada da siku hizi hawanukii tena perfume, wananuka bangi tu. Yani fashion kubwa kwa sasa kwa dada zetu ni kuvuta bangi. Yani asilimia kubwa da wasichana ni wavuta bangi na ongezeko linazidi kwa kasi kubwa sana. Sasa haya ni mambo ambayo Nay wa Mitego nadhani yeye mwenyewe labda akiulizwa atakuwa na majibu sahihi. Amejuaje ama amefanyaje hiyo research yake. Lakini anasema kwamba siku hizi masuala ya wadada kunukia perfume sio tena vitu vyao, wananukia mambo haya ya bangi. Imekuwa kama fashion sasa hivi, unapishana na mtu ama unakutana na mtu ananukia vitu kama hivi. Sijui kwa wale wataalamu wa harufu za vitu kama hivi, nadhani Nay amejua na ndio maana ameweza kuandika hivi. Na unafahamu Nay sometimes amekuwa anaandika vitu ambavyo ni controversial. Nyimbo zake pia sometimes zimekuwa za aina hiyo, na siku zote anaamini kwamba amekuwa anasimamia kwenye kusema ukweli na kuwaponda watoto wa kike. Sio mara ya kwanza kwake, amekuwa na chana sana Bongo Movie sometimes kwamba wana fake maisha, wengine wamekuwa ni watu ambao hawana kazi za msingi zaidi tu wanategemea wanaume kusurvive mjini, au sio? Kwa hiyo hivi sio vitu vigeni kuona Nay wa Mitego anaviandika, ni vitu ambavyo amekuwa akiviandika mara nyingi, au sio? So sasa hivi amekuja na hili akisema kwamba watoto wa kike wengi hapa Dar wamegeuza hiyo kitu kama trend, na hakuna tena masuala ya kunukia marashi ama perfume, zaidi wana hizo harufu za vitu vya hatari ambavyo wanavitumia. Anyway, niambie wewe mkazi wa Dar, unakubaliana na hiki ambacho Nay anakisema? Na hapa nazungumzia wale wala bata sana, kwa sababu naamini pengine amekutana nao hawa kwenye viwanja vya bata. Unajua masuala ya shisha tena siku hizi yameshamiri sana, shisha zinavutwa kupindukia, au sio? Hebu niambie kwenye sehemu ya comments hapa, wewe mla bata unakubaliana na hili ambalo Nay analisema ama kwako imekaaje? And then subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.